Karibu katika makala hii inayoangazia sekta ya maji vijijini hapa mkoani Mara, ambapo msimamizi mkuu ni Wakala wa Maji na Usafi wa Mazingira Vijijini, yani RUWASA, taasisi iliyoanzishwa chini ya sheria ya huduma ya maji na usafi wa mazingira namba 5 ya mwaka 2019, ambapo rasmi ilianza shughuli zake Julai mosi mwaka 2019. Licha ya kupewa jukumu la kuhakikisha inasambaza maji vijijini, lakini pia RUWASA imepewa jukumu la kusimamia huduma za maji na usafi wa mazingira katika miji 61 inayojumuisha miji midogo na makao makuu ya wilaya. Msimulizi na mwandaaji wa makala hii ni mimi Augustine Mgendi. Machi 16 kila mwaka huzinduliwa wiki ya maji na kuhitimishwa Machi 22, ambapo katika wiki hii shughuli mbalimbali hufanyika ikiwa pamoja na kuangalia changamoto za upatikanaji wa huduma ya maji zilizopo katika jamii na kutafuta njia ya kukabiliana na changamoto hizo. Kamera yangu imepata nafasi ya kutembea maeneo mbalimbali ya vijiji hapa mkoani Mara kutazama changamoto hizo, lakini pia mikakati ya RUWASA katika kukabiliana na changamoto hizo, lengo likiwa ni kumtua mama ndoo kichwani.
Tulikuwa tunapata matatizo mengi kuhusu maji. Wanawake walikuwa wakitoka kilomita kama 5 hivi kuelekea sehemu za Kenya kutafuta maji. Wanaume walikuwa wanatembea kilomita hizo hizo kuwapeleka wanyama huko Kenya kuwanywesha. Na huko Kenya tulipokuwa tukienda, lazima utoe hela ndipo uchote maji, ama la sivyo usombe udongo ndipo uchote maji.
Wakati mmoja wa kiangazi ikizidi, inabidi tufate maji katika kata za jirani kama upande wa Bugire huko. Kwa hiyo huu mradi kwa kweli umekuwa ni kama msaada mkubwa sana, na tunashukuru kwa kweli. Hatuna tu namna ya kusema kwa sababu maji ni uhai. Na kwa kweli wakati uhai wako huko katika shida, hata we mwenyewe afya yako imedhoofika na huwezi kabisa kufurahia maisha, kwa sababu mtu mwenye afya ndio huenda shambani akalima akafanya kazi zote akiwa na afya njema.
Kweli wana mama walikuwa wanahangaika sana kipindi ambacho walikuwa wanaemea maji Jamhuri ya Kenya kilomita kama 10 hivi, lakini changamoto waliokuwa wanapata wakati wanafata maji wakibeba watoto na ndoo kichwani, ina maana kwamba ukiemea kwa jirani, yule jirani akishaingia kwenye eneo la kuchota maji lazima umsubiri, na walikuwa wanatubagua sana.
Hapa tulipo wakati wa kiangazi unaweza ukafata maji kwa masaa 2 hadi 3 hadi 4. Na kule tunakofuata tunakuta kwa mfano Kuigugu tuna visima huku vitatu. Tunacho Kuigugu, tuna Nyankoni, tuna Gitimama. Kuigugu ni kisima ambacho kiko mpakani na Kenya. Wakati wa kiangazi wa Kenya nao wanachota, unaweza kukuta watu kule wamejaa, mkakaa hadi hata masaa 4 unasubiria kuchota maji. Kwa hivyo unachukua muda mrefu. Haya, tukija kisima kingine kilichopo hapa ni Nyankoni. Kisima cha Nyankoni ni jirani na Kangariani. Kinachukua Nyankoni, kijiji cha Nyankoni, na sisi Waitiro tunachota. Unaweza ukakuta tena watu nako huko ni wengi. Na kuna tembea kama masaa 2 tena. Ukakaa hata masaa 3. Na Nyankoni inachukua hadi watu wa Kitawasi wakati wa kiangazi. Unaona eh? Wakangariani, wa Kitawasi wanafuata na mapunda, mabaiskeli, pikipiki. Utakuta kule watu ni wengi sana.
Kwa kweli vijana, matatizo ya maji kwetu hapa ni baya mno, kiasi kwamba tangu muda mrefu tunasumbuka sana kunywa maji ya visimani. Hatuna kisima ambacho kimeandaliwa kwa ajili ya matumizi ya wananchi. Tuna shida kubwa sana ya maji hapa.
Tarime mjini pale watu wanakunywa na kuoga tope kabisa. Wageni wanakimbia kwa sababu ya maji machafu. Mto Nyanuruma ndio unapeleka maji mjini. Uchimbaji mdogo mdogo wa dhahabu uko pale. Kwa kuna tope, kuna zebaki. Kwa ni hatari kwa maisha ya watu. Tarime mjini hata nyewe mwandishi wa habari hawezi kulala pale. Lakini tuna sehemu kama Nyamongo ambalo kwa kweli kuna uchafuzi wa mazingira, kuna uchimbaji mkubwa wa dhahabu pale. Maji yale yana sumu, lakini sasa hakuna alternative, inabidi uchimbe visima hivyo hivyo na maji watumie hayo hayo.
Kuundwa kwa mamlaka ya maji na usafi wa mazingira vijijini RUWASA kumeonekana kuwa ni fursa pekee ambayo itasaidia kwa kiasi kikubwa kupunguza makali ya utafutaji maji na wananchi kupata muda wa kuzalisha, ikiwa pamoja na kufanya shughuli zingine, huku Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Samia Suluhu Hassan akielezewa kuwa ni shujaa katika kumkomboa mwanamke.
Tumeokota dhahabu ambayo hatutaki kuichezea kwa sababu ni malengo, imetimiza pia malengo ya rais wetu mpendwa wetu Mama Samia Suluhu Hassan Ya kumtoa mama ndoo kichwani. Na sio hilo tu, hata sisi wazee ametupunguzia mzigo wa kuendesha baiskeli kwenda kutafuta maji katika maeneo mengine ya mbali ya vijiji vya jirani ambavyo ni mbali sana, kilomita kama 5 hivi. Wakati wa kiangazi ilikuwa inatubidi twende mpaka huko Bugire, na Bugire ni sehemu ambayo ni mahali ambapo ni kisima tu, haikuwa ni maji safi, lakini tunang'ang'ana, ng'ombe wananyweshwa huko, sisi pia tunachota hivi ili mradi tu tupate maji ya kuja nayo nyumbani.
Nashukuru sana kampuni ya RUWASA chini ya serikali yetu ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa tukufikia na maji. Kweli tumeipokea maji kwa furaha. Hata sasa hivi changamoto kubwa hatupati. Ingawaje mradi imeingia ndani ya kijiji, ndani ya kijiji nina vitongoji vitano, lakini kitongoji kimoja ndiye imeshaanza kunufaika, lakini mkakati inaendelea. Tunajitahidi kwamba kila kitongoji watu tutafikiwa na maji.
Tulikuwa tuna changamoto kubwa sana ya maji hususan kwenye ukanda wetu wa Sirari. Lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais Mama Samia ametuletea mradi huu mkubwa wa maji hapa Sirari. At least kwa sasa familia zetu zimekuwa na amani sasa, kwa sababu zamani watu walikuwa na wai asubuhi sana kwenda kufuata maji, wanakutana na changamoto kubwa sana kule mitoni kule. Lakini kwa sasa mtu anakuja anakinga ndoo yake hapa bila shida, raha mstarehe, anapeleka nyumbani, na wengine wamejivutia nyumbani kwao, asilimia kubwa wamevuta nyumbani kwao.
Hii huduma imekuwa nzuri sana, yaani tunachota maji kwa raha, kwa starehe, yaani vile unavyotaka ndio unakuja kuchota maji mahali hapa. Mimi naona hii huduma imetusaidia sana kwa sababu walioleta idara ya maji imekuwa ni vizuri sana.
Kwa sababu mji wa Sirari ni mji mkubwa wenye takriban zaidi ya kama ya watu kama zaidi ya 60,000 hivi. Basi tungependa kwamba tuongezewe fedha zingine kwa ajili ya kutanua zaidi ili kila sehemu uweze kufika na uweze kuhudumia wananchi wote. Na mradi huu mpaka tunazungumza kwamba uko mradi mkubwa uko Sirari, lakini vile vile unahudumia kata zaidi ya kata tatu: kata ya Sirari, kata ya Gwitiryo na kata ya Legicheli.
Tangu kuundwa kwa RUWASA kunaelezwa kumesaidia kutekeleza miradi mingi, ambapo kwa sasa mkoani Mara kuna miradi 41 yenye thamani ya zaidi ya shilingi bilioni 16, na upatikanaji wa maji baada ya kukamilika kwa miradi hiyo kunaelezwa itakuwa ni asilimia 72 vijijini, huku mameneja katika wilaya mbalimbali za hapa mkoani Mara wakieleza jinsi wanavyopambana katika kusimamia miradi hiyo.
Ndio sehemu ambayo walikuwa wanaenda wananchi wetu kutoka Tanzania kwenda Kenya kwa ajili ya kuchota maji. Wanasafiri almost 6 km per day kuchukua ndoo moja lita 10 au lita 20 kwenda kuchota. Kwa hiyo concern kubwa sasa tukasema kwamba tusaidie hili jambo la kujenga mradi wa maji kupitia kisima, hii ukanda wote huu uliopakana na Kenya wasiweze kwenda kudisturb watu wa Kenya kwenda kuchukua maji. Kwa hiyo phase ya kwanza tumeshaikamilisha na maji sasa yanatoka katika hichi kioski. Kilichofanyika katika mwaka huu wa fedha kwa kutumia program ya PBR ni kuupanua mradi almost uweze kukava kijiji kizima, na kazi hiyo inaendelea. Tunategemea ndani ya mwezi wa 4 mwishoni tu tumeshakamilisha almost kilomita 6 za mtandao unajengwa mpaka sasa. Kazi ya bomba yote imeshakamilika. Kazi iliyobaki ni kusimika tenki na watu jamii waweze kupata maji.
Katika bajeti ya mwaka huu ukiangalia kwenye program ya P4R, PBR na mfuko wa taifa tuna bajeti ya milioni 200.35. Lakini ukiangalia Uviko tuna milioni 998. Ukienda kwenye CSR pia tuna 998. Kwa hiyo jumla yake tunaona yake tutakuwa na bilioni 4.3 kwa ujumla wake. Kwa hiyo tukienda kwenye mjini, pale mjini coverage mpaka sasa hivi ni asilimia 45 tu ya upatikanaji wa maji. Tuna chanzo cha Nyandurumo pale ambacho of course maji yake sio mazuri. Tumejenga treatment plant pale ni ndogo sana. Inasafisha maji kwa mwezi tu inajaa tope. Kwa hiyo kuna changamoto pale. Tulishaomba milioni 410 ili tuboreshe treatment plant, tujenge treatment plant iwe kubwa.
Wilaya Serengeti ina vijiji 78. Kwa hiyo mpaka sasa hivi kati ya vijiji hivyo 78 tuna vijiji sasa hivi 26 ambavyo vinapata huduma ya maji safi na salama, ambazo sawasawa na asilimia 59.
Ya mahitaji yote ya wilaya. Kwa hiyo kiwango cha utoaji wa huduma mpaka sasa hivi ni 59%, lakini kwa mwaka huu wa fedha tuna miradi mingine ambayo tunaendelea kuitekeleza, ambayo sasa ukichukua hii miradi ya mwaka huu mpaka mwezi Juni tutakuwa tumefikisha kama miradi ya vijiji 31 ambayo itapandisha sasa ile utoaji wa huduma kutoka 59% ambako tuna project kwamba utafikia 67%. Kwa hiyo kwa mwaka huu serikali imetutengea fedha kiasi cha shilingi bilioni 6.2. Katika fedha hizi tunategemea kuvifikia vijiji zaidi ya 20 kwenye huduma ya maji. Katika vijiji hivi kuna baadhi ambavyo tunategemea kujenga miradi mipya. Kwa mfano kata ya Nyambureti ambayo ina vijiji vitano, vijiji vyote ndani ya kata tunajenga vyote vitano kiasi cha kama bilioni 1.9.
Tushukuru tu serikali kwa maana jinsi ambavyo imeweza kuendelea kutenga fedha kwa ajili ya utekelezaji wa miradi ya maji katika wilaya ya Bunda. Kwa mfano katika mwaka huu wa fedha 21/22 ambao tunaendelea nao, tulitengewa tuna miradi ambayo inaendelea kutekelezwa takriban miradi 15, na miradi hii kwa ujumla inagharimu fedha karibu shilingi bilioni 5.6. Ni miradi 15 ambayo iko katika sosi mbalimbali za fedha. Tunazo sosi, kwa mfano tuna zile miradi ambayo inatekelezwa kupitia COVID, na sisi hapa tuna majimbo matatu. Kwa hiyo kila jimbo lilitengewa milioni 500. Na tuna miradi ambayo inapitia ile program ya P4R, tuna miradi 6 ambayo tunatekeleza, lakini pia tuna miradi ambayo inatekelezwa kupitia PBR, tuna miradi 4, na pia tuna miradi ambayo inatekelezwa kupitia fedha za mfuko wa maji wa taifa, tunayo miradi miwili. Kwa hiyo ukiangalia thamani ya miradi yote unapata bilioni 5.6.
Mwaka huu wa 21/22 tunafanya utekelezaji wa miradi 6, ambapo tuna miradi mipya miwili ambayo ni ya mwaka huu na tuna miradi minne ambayo ilivuka mwaka. Na miradi yote sasa hivi utekelezaji unaendelea. Na hapa tulipo tu kwenye mradi ambao tunatekeleza kupitia fedha za COVID, ambapo mradi kama mnavyouona ni mradi ambao tumeshajenga tenki, tumepia tu katika hatua ya ujenzi wa vituo vya kuchotea maji ambayo nao mpaka wiki ijayo tutakuwa tumeshakamilisha. Na mapokezi ya fedha kwa miradi yote sita hii, miradi yote ilisanifiwa kutumia bajeti ya shilingi bilioni 4.5.
Viongozi wa serikali katika wilaya hizo wamekuwa mstari wa mbele katika kuhakikisha miradi hiyo inakamilika ili kuondoa adha ya utafutaji maji kwa wananchi wanaowaongoza, lakini pia wakiwaomba wananchi hao kulinda miradi hiyo.
Awamu ya sita chini ya mama yetu Mama Samia Suluhu Hassan ina lengo lake la kumtua mama ndoo kichwani iko vizuri sana. Tukumbuke tu kwamba tuna mradi mkubwa sana wa Mgango Kiabakari ambao una takriban ya bilioni 70.5. Mpango ni kwamba kufika tarehe 18 mwezi wa 12, no, tarehe 28 mwezi wa 12 huu mradi utakuwa umekamilika na spidi ni nzuri sana. Fedha ipo, vifaa vimeletwa, bomba zimeletwa na wakandarasi wanakwenda na spidi kubwa mno. Imani yangu ni kwamba hadi mwezi wa 12 ndani ya wilaya ya Butiama itakuwa ni historia sasa kwamba uhaba wa maji tena ni historia ambayo ilikuwepo huko nyuma.
Kwa miradi inayoendelea ikikamilika, basi angalau tutasogea kwa vijijini kufika 75% na kwa mjini kufika 56%. Kwa hiyo tutakuwa tumesogea kwa kiwango hicho. Lakini tukumbuke pia kwamba tunao mradi tarajiwa ambao upembuzi yakinifu ulikushafanyika wa kutoa maji kutoka Ziwa Victoria kupitia Rorya kuja Tarime na kwenda maeneo mbalimbali ya vijijini. Tunatarajia huo mradi ukija ndio utakuwa suluhisho la tatizo kubwa la maji kwa Tarime.
Upatikanaji wa maji kwa wananchi wa Serengeti sio mbaya sana, kwa sababu umbali wanaotoka nyumbani kwenda kupata maji unazidi kupungua kadri siku zinavyokwenda. Na tatizo kubwa tulilonalo ni kwamba wananchi wetu hawapendi kukaa katika senta, yani hawapendi kukaa kwenye miji, wanapenda kujitenga. Kwa hiyo sisi ni tofauti na wilaya zingine ambazo ni rahisi kuweka huduma ya maji kwa sababu wananchi wanakaa mbali mbali, ni wafugaji, kila mtu anataka akae kwenye eneo lake. Kwa upelekaji wa huduma saa zingine unakuwa ni mgumu, ikiwepo elimu, afya na hii ambayo tunaiongelea leo ya maji.
Mbali na utekelezaji wa miradi hiyo ambayo serikali imeweka fedha nyingi katika kumwondolea mwananchi tatizo la maji vijijini, Lakini katika baadhi ya maeneo tumeshuhudia kuwepo kwa miradi iliyokwama kwa muda mrefu, na sasa mwanga umeonekana ambapo serikali imetoa fedha na imeanza kukamilika.
Mradi huu ulianza utekelezaji mwaka 2008 na umekamilika mwaka 2013. Lakini baada ya kukamilika kukawa na changamoto ya chanzo. Chanzo cha kwanza tulichokuwa nacho kiliharibika kutokana na mafuriko, kwa hiyo ikabidi tuhame. Tukatafuta chanzo cha pili ambacho hakiko mbali kutoka hapa, lakini pia nacho kina changamoto. Tulivyopima mwanzoni tulipata maji yenye uwezo wa lita 12,000 kwa saa, lakini kwa sasa hivi kina uwezo wa lita 3,500. Kwa hiyo unaona kabisa kwamba maji yanapungua, na sababu kubwa hasa ni uharibifu wa mazingira tu kama ambavyo tumekuwa tukielimishwa siku zote. Kwa hiyo katika mazingira hayo tukalazimika sasa tena kutafuta chanzo kingine cha uhakika ambacho kiko hapa nyuma yangu mnakiona, uchimbaji unaendelea. Kwa hiyo tumepata kisima hiki, lengo kubwa ni kwamba sasa tutoe maji haya tuyapeleke kwenye matenki ambayo yako katika kijiji cha Kibanchabancha ili huduma sasa kwa wananchi iweze kupatikana. Kwa hiyo ni mafanikio makubwa sasa kwa RUWASA kwamba tangu tulipoanza sisi RUWASA 2019 tumepata chanzo cha uhakika ambacho tuna uhakika kabisa wananchi wetu sasa wanaenda kupata huduma ya maji. Ukilinganisha na muda mrefu tumekuwa tukihangaika kupata chanzo cha maji. Chanzo hiki ambacho tumekipata kwa takwimu za awali kina uwezo wa kutoa maji kati ya lita 8,000 mpaka 10,000 kwa saa. Sasa hayo ni maji mengi.
Tuna mradi wa maji ambao uligharimu jumla ya shilingi milioni 150, ambao ulikuwa ni mradi wa ukarabati. Ni mradi ambao ulianzishwa mwaka 1975, lakini kwenye huduma kwa miaka hiyo yote mpaka kufika mwaka 2007 mradi huu ulikuwa haufanyi kazi. Lakini baada ya kuanzishwa RUWASA tukatengewa milioni 150 kwa ajili ya kukarabati mradi huu wenye jumla ya shilingi milioni 150. Ni vituo 20 vinafanya kazi na tanki lililopo tuliolikarabati ni lita 100,000, na chanzo cha mradi huu ni kisima kirefu. Kwa maana hiyo wananchi wanapata huduma kwenye hivyo vituo vyote 20, lakini tuna maunganisho ya majumbani ambao sasa hivi tumewaruhusu wananchi kupata huduma kwenye maeneo yao ya nyumbani. Tunao maunganisho ambayo yameshafika 26.
Miradi mingi ile ambayo ilianzishwa kabla RUWASA haijawepo, yani bado mamlaka hizi, hii idara ya maji inamilikiwa na halmashauri, ile miradi ilikuwa si mizuri, ilikuwa haipewi kipaumbele, na nafikiri hili ndo serikali iliona ikaamua kuitengenezea idara ile mamlaka ya kujitegemea, kwa sababu halmashauri unakuta ina mambo mengi, ina idara za elimu na ndo idara kubwa kule, ina idara za afya. Kwa hiyo tulikutikana kwamba idara hii ya maji ilikuwa haipewi kipaumbele. Kwa hiyo serikali ilipoitengenezea mamlaka ya kujitegemea, kusema kweli mimi nilifurahi na niliona kabisa sasa dhamira nzuri ya kutekeleza andiko letu.
Jumuiya za watumia maji inaelezwa ni kiungo muhimu katika uhai wa miradi mbalimbali inayotekelezwa na RUWASA, hasa katika kuhakikisha inakuwa endelevu na kufikia watu wengi zaidi. Ingawa bado gharama zinaonekana kuwa ni kikwazo, hivyo wengi kuendelea kutumia maji katika vyanzo vya asili ambavyo si safi na salama.
Na wakati huo wananchi wamepata tabu za magonjwa, walikuwa wanapata magonjwa ya milipuko kwa sababu ya maji kutokuwa salama. Wengine walikuwa wanachukua tu maji wanakunywa bila kuchemsha. Ila sisi kwenye mapato yetu sasa, nyuma hapo tulianza na shilingi 2500 kwa unit kwenye visima vya DP na hata wale wa majumbani. Lakini mwezi Januari wale wa majumbani bei yao ilishuka kidogo ikawa 1700 kwa unit. Sasa wale wa visima vya DP wananchi wanaendelea kuchota ndoo moja kwa shilingi 50. Ina maana unit moja ni shilingi 2500.
Katika mradi wetu sisi kwa mwezi huwa tunakusanya shilingi 350,000 hadi mpaka 400,000 kulingana na mahitaji ya ambayo unakuta wana kijiji wamenunua maji. Na fedha hizi Huwa tunazitumia pindi ambapo tunapatwa na matengenezo, yaani mradi ukiharibika tunazitumia kwa sababu tuna akaunti, huwa tunaziweka kwenye akaunti. Tunapoharibikiwa tunazichukua, tunakuja kununua vifaa ambavyo vinahitajika na kutengeneza. Katika swala hili limeleta hamasa kubwa sana kwa wanajamii, kwa maana kwamba zamani walielewa kwamba zile pesa wenda tunazipeleka serikali itachukua, kumbe bado zinarudi kwenye matengenezo pale, na mradi pindi unapokuwa umeharibika padogo huwa tunatengeneza, lakini pindi unapokuwa umeharibika pakubwa, kwa kweli tunashukuru RUWASA, tukiwapa taarifa wanakujaga kutusaidia kwenye matengenezo, na hadi mpaka hapo kama wali ambao diwani alivyoongea, huwa wanakuja wanatusaidia kwenye matengenezo makubwa hadi mpaka unatengamaa. Kutokana na hili mimi nashukuru RUWASA, alafu pia niendelee kuwaomba kutokana na hili katika swala la uendeshaji mradi, mradi huu sasa hivi unaelekea kupanuka, na katika kuupanua huu mradi tunaenda kuwa ndani ya kata tatu. Changamoto inakuja kuwepo katika swala la usafiri, jinsi ya kutembelea mradi, kwa sababu katika mafundi unaweza ukaambiwa Kiangasaga kumeharibika, Gabimori kumeharibika, na ni sehemu tofauti ambazo kilomita zake zinakuwa ni mbali. Kwa hiyo waweze kuangalia katika swala la usafiri, wenda wanaweza wakasaidia kama kutakuwa na uwezekano.
Meneja wa RUWASA mkoa wa Mara, Mhandisi Tulinimpoki Mwakalukwa, anasema kwa sasa RUWASA ina kazi kubwa ya kutoa elimu kwa wananchi kuhusu miradi mbalimbali, ikiwa pamoja na kuwashirikisha katika miradi hiyo, lengo kubwa ikiwa ni kurahisisha kazi ya RUWASA kufahamika kwa jamii.
Hii miradi hadi ikikamilika mwezi Juni tutakuwa tumeongeza upatikanaji wa maji kufikia 72% ya wananchi wote wa maji vijijini wanapata huduma ya maji. Na kwa mwakani sasa tunategemea kufikia 81% ili ifikapo mwaka 2025 tufikie tuzidi lengo la serikali kwamba wananchi wa vijijini 85% wanapata huduma ya maji. Tuna changamoto pia kwenye vyombo vya watumia maji SBIUSA. Nalo hilo tumeliona kwenye bajeti inayokuja, tumetenga fedha kwa ajili ya kununua pikipiki. Kwa miradi mipya tunayojenga mwaka huu na tutakayotekeleza mwakani, tutanunua vyombo hivyo ili wale wasimamizi waweze kufika mahali kwa haraka. Lakini pia hata miradi iliyopita hiyo ya nyuma tutaangalia utaratibu wa kuziwezesha vyombo vya usafiri. Lakini na pia kuna swala la ajira kwa wenzetu wanaosimamia miradi. Wale wenzetu hawana ajira na wengine hawapendi kukaa vijijini. Kwa hiyo RUWASA ina mpango wa kuanza kwa miradi inayoanza sasa ambayo tutajenga mwaka huu na mwakani, tutafanya ajira kwa miezi 6 kuwalipa hao wasimamizi wa miradi ambaye ni mtendaji, katibu na mweka hazina na fundi, na pia kulipia umeme na madawa kwa miezi 6, ili wakati huo wananchi wanalipia zile fedha zitakuwa zinaingia kwenye akaunti yao, ili hapo baadaye waweze kulipa wenyewe mafundi na kununua madawa.
Miradi ya maji vijijini kwenye fedha za Uviko, Mheshimiwa Rais, kila jimbo katika mkoa wetu limepata fedha, jumla yake ni bilioni 4 na milioni 500, na kila jimbo litakuwa na mradi wa maji. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana kwa kazi hii kubwa ambayo umeifanya katika eneo hili la maji.
Ukishiba chezea kidevu chako au kitambi chako, si fedha za miradi ya maji, tutashughulikiana ipasavyo. Asilimia kubwa ya Watanzania waishio vijijini wanaoathirika na changamoto kubwa sana ya maji ni wakina mama. Ukaenda mbali ukaniambia, Mheshimiwa Waziri, leo mama vijijini wengine wanatembea umbali mrefu kwa sababu hakuna maji.
Namshukuru sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, amesema fedha zote ambazo serikali imeleta ndani ya mkoa huu kwa ajili ya miradi mbalimbali ya maji maeneo tofauti ya mkoa. Lakini pia nikamsikiliza vyema Mheshimiwa mbunge, naye ameshukuru kwa kupata mradi huu wa maji na akanieleza mengine ambayo yamefanyika ndani ya wilaya yake au ndani ya jimbo lake.
Mwaka 2022 wiki ya maji imezinduliwa Simanjiro mkoani Manyara, ambapo mgeni rasmi alikuwa ni makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Mpango, huku kauli mbiu ikisema maji chini ya ardhi, hazina isiyoonekana kwa maendeleo endelevu. Mtazamaji, mwisho wa makala hii ndio mwanzo wa makala nyingine katika chaneli hii ya UTV.
iliyopo katika kisimbuzi cha Azam TV. Mimi ni Augustine Mgendi, mwandaaji na msimulizi wa makala hii.